Awali namshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri kwa mechi moja nzuri. Tulijua kucheza na Sudan mechi ya pili itakuwa ngumu, lakini nashukuru wachezaji wangu waliweza kupambana, waliweza kuadapt mechi. Tulianza slow kama mechi iliyopita, tukaruhusu goli. Same problem tumefanya na lakini nafikiri tumerudi katika pitch second half tulikuwa better zaidi, tukaweza kuequalize na tukaweza kupoteza nafasi nyingine. Kwa hiyo ni kitu cha faraja kuona timu imeweza kucheza vizuri kuliko mechi ya mwanzo. Kwa hivyo tunaendelea.
Nini ambacho umekiona katika mchezo huu wa pili dhidi ya Sudan?
Nafikiri imekuwa mechi nzuri kuliko ya mwanzo, sio? Sudan walikuja wanataka kushinda na sisi tulikuja tunataka kushinda na tuliweza kupambana. Wachezaji wangu waliingia kidogo wanaoga oga, lakini baadaye waliweza kuadapt ile hali na niwashukuru, waliweza kupambana na kuweza kusawazisha lile goli. Kwa hivyo ni kitu cha faraja kuona wachezaji tuna aina ya wachezaji hiyo ambao wana progress mechi baada ya mechi, sio? Na kwa hali hii mimi naamini kwamba baadaye tutafika pahali pazuri, sio? Tukiwapa moyo vijana, tukiwatafutia mechi, tunaweza kufika yale malengo yetu.
Nini umekiona katika michezo miwili dhidi ya Sudan hapa Saudi Arabia?
Kuna vitu vingi, lakini tutajaribu kuzungumzia vichache. Kimoja ambacho nimekiona, tunahitaji wachezaji wetu hawa ambao tunao kupata mechi zaidi, sio kila wakipata mechi wanaonekana wanaendelea. Tujaribu kuwaamini, kuwatafutia mechi na naamini kwamba watafanya vizuri. Lakini kitu cha pili ambacho nimekuona, tunahitaji kucheza mechi hizi nje ili kuondoa ule wasiwasi wa aina ya wachezaji wetu ambao tunao, sio? Na nafikiri ni vitu ambavyo tukifanyia kazi zaidi, quality ya wachezaji ambao tunao, tutafika pazuri.